Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kipindi ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Hewani utakuwa nami Sabina Geleja, na katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika usafiri nasi kwa takriban dakika 58 zijazo. Tuombe. Mungu mkuu mwenye sifa zote njema, usiyewezwa na kitu chochote, Mungu uishie milele na milele na milele, jina lako lihimidiwe milele yote katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu inakuletea leo somo linalosema nguvu ya kuita au kutamka. Nguvu ya kuita au kutamka. Kwa wale ambao saa nyingine wanaandika masomo haya wanayatafsiri wenyewe kwa Kiingereza, kichwa cha habari sasa utasema the power of calling. The power of calling. Nguvu ya kuita au kutamka. Kuita au kutamka ni nguvu kubwa ambayo kwa wengi imefichika, hawaitambui, hawaijui. Kuita au kutamka, yani ukatamka neno likasikika. Watu wengi hawajafahamu kwamba kuna nguvu kubwa katika kuita au katika kutamka. There is great power in calling. Ukiangalia na kufuatilia uumbaji aliyoufanya Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, nyenzo kuu iliyotumika ilikuwa ni nguvu ya kuita na kutamka. Kwa hiyo unajua kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ambapo maandiko ndio yanatueleza uumbaji ulivyofanyika wa mbingu na nchi, tunajua kwamba hakuna kitu kitatokea, hakuna kitu kitafanyika ikiwa hapakutanguliwa na nguvu ya kuita au ya kutamka. Tunapoita, tunapotamka, tunaachilia nguvu ya kufanya jambo, tunaachilia nguvu ya kuumba kitu. Na tunamwona Mungu mwenyewe kama muumbaji mkuu alitumia nguvu hiyo ya kuita na kutamka. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Tunaposoma katika Isaya 55, Isaya 55 mstari wa 10, Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inaniambia, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Utukufu una Mungu juu mbinguni. Tunaiona hapa nguvu ya kuita, nguvu ya kutamka. Unapotamka neno linatoka, na Mungu anasema neno likishatoka kinywani mwake halirudi bure, litaenda kufanya kazi iliyotumwa, litatimiza mapenzi ya lile neno, halafu litafanikiwa katika mambo yale ambayo neno limetumwa. Kwa hiyo kuna kufanikiwa kwa neno. Neno huwa halirudi bure, linabeba nguvu ya kuumba, linabeba nguvu ya kufanya kitu. Unaposoma Isaya hiyo hiyo sura ya 57, Isaya sura ya 57 mstari wa 19a, Isaya 57 mstari wa 19a, Mungu anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Haleluya. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Kwa hiyo mimi na wewe tukishafungua kinywa, midomo yetu ikaachilia neno, ikatamka, midomo ikatamka, kinywa kikatamka au kikaita jambo, Mungu anaingia kuyaumba matunda ya kile kitu ambacho midomo yako imetamka. Sijui kama ulikuwa unalijua hilo. Na ndio maana amesema kwenye ile Isaya 55, neno lake haliwezi kurudi bure. Sasa utasema Sabina, si hilo si ni neno lake, na mimi na wewe kwani vipi? Mimi na wewe, soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu akiachilia neno haliwezi kurudi bure, ujue hakika mimi na wewe tukiachilia neno haliwezi kurudi bure. Na sio tu haliwezi kurudi bure, litafanikiwa katika yale mambo iliyotumwa. Kile kitu ulichokitamkia umeachilia nguvu ya kufanyika, na nguvu hiyo kumbe ni Mungu huwa anaingia kuumba matunda ya midomo. Ndio maana taa ya miguu inakuasa, hujachelewa bado, inakuasa kuwa mwangalifu. Midomo yako, kinywa chako kinaachilia maneno ya namna gani? Kwa sababu ukishayaachilia tu, Mungu yuko kazini kuumba matunda ya midomo yako mwenyewe. Wataalamu wa lishe wanatuambia kwamba hivyo ulivyo ni matokeo ya vyakula unavyokula. You are what you eat. Ndivyo wanavyosema. Hivyo ulivyo ni matokeo ya unachokula. You are what you eat. Lakini mimi katika taa ya miguu neno la Mungu litakwambia hivyo ulivyo ni matokeo ya vitu unavyoongea, ni matokeo ya maneno uliowahi kuyaachilia katika maisha yako. Ulipoyaachilia tu, Mungu aliingia akaumba matunda yake. Maana ndivyo anavyosema katika Isaya ile nimekwambia 57 mstari wa 19a, Mungu anapothibitisha kwamba anayaumba matunda ya midomo yetu. Haleluya. Somo linasema nguvu ya kuita au kutamka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo unapoita au unapotamka neno, unasababisha hicho unachokiita kiweze kuwepo. Ukikitamka kitu, ukikiita kitu, unachofanya ni kusababisha au kualika uwepo wake. Mungu kama Mungu mwenye nguvu na uweza usiowezwa na chochote, ndiye aliyetufundisha kuona nguvu iliyoko katika kutamka, Kwa sababu wakati anaziumba mbingu na nchi, nyenzo aliyotumia ni ya kutamka, ni ya kuachilia neno, ni ya kuita vitu. Shujaa msalaba inuliwe. Katika Warumi sura ya 4 mstari wa 17 che, Warumi sura ya 4 mstari wa 17 che, Biblia inasema mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu. Anaweza na huwa anayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ndicho alichokifanya wakati anaziumba mbingu na nchi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza alikuwa anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Alikuwa anataja, alikuwa anaita, alikuwa anatamka yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Nasi tunajua kwamba iko nguvu katika kuachilia neno, iko nguvu katika kutamka neno, kwamba unapotamka neno, unapoachilia neno, nguvu iliyomo ndani ya lile neno inasababisha ulichokitamka kiwepo, unasababisha uwepo wake. Hivi ndivyo mbingu na nchi zilivyoumbwa, kwa kutaja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hebu twende kitabu hicho cha Mwanzo sura hiyo ya kwanza. Tunaona kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza tukianzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Mungu katika mstari wa 3 wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Tumesema katika Warumi 4:17 che, huyu ni Mungu anayeyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Nikikuuliza, wakati anasema iwe nuru, nuru ilikuwa wapi? Ilikuwepo? Utajijibu mwenyewe. Lakini tumesema huyu Mungu ni Mungu anayetaja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Na hivyo anapotaja inaachiliwa nguvu ya kusababisha hicho kitu kilichotaja kiwepo. Kile kitendo cha kukiita, kile kitendo cha kutaja iwe nuru, ikaachiliwa nguvu iliyotoa nuru kokote iliko, ikaja ikawepo. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Alafu ni somo jepesi sana, najua unaelewa. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, hata wewe umepewa kutaja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako na yakawepo. Maana kinachosababisha kitu kuwepo ni mpaka kitajwe, ni mpaka kiitwe, halafu ndipo kinakuwepo. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mungu anasema ule mstari wa 3 wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, iwe nuru. Anaitamka nuru kana kwamba ipo. Haleluya.
Anaitamka nuru kwamba iwe nuru. Kitendo cha Mungu kusema iwe nuru, ndipo nuru ikawepo. Haleluya. Ninakwambia hivi, baada ya kuumba mbingu na nchi, kama Mungu angenyamaza kimya, uwe na uhakika angenyamaza tu kimya bila kuitaja nuru kwamba iwe nuru, uwe na uhakika mpaka leo mbingu na nchi zingebaki gizani. Haleluya. Zingebaki gizani kwa sababu nuru haijatajwa, nuru haijaitwa. Kitendo cha kuitaja na kuiita ndicho kilichosababisha nuru iwepo. Si tumeona kwamba baada ya kuziumba mbingu na nchi, mstari wa pili Mwanzo 1, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kilichoondoa giza, utaniambia nuru. Nuru ilikujaje? Mungu aliitamka iwe nuru. Kwa hiyo kama Mungu hangeitamka nuru, Mungu kama hangeiita nuru, uwe na uhakika mpaka leo mbingu na nchi zingekuwa zimegubikwa na giza. Kwa hiyo tunaona Mungu akiendelea kutaja na kuviita vitu visivyokuwako kana kwamba vimekuwako. Anataja pale liwe anga katikati ya maji litakalotenga maji na maji. Anataja pawepo pakavu. Anataja, anaita yawepo majani, miche itoayo mbegu na kadhalika. Anataja liwepo mianga miwili ambayo tunajua ni jua na mwezi. Anasema nchi na itoe wanyama na vitambaavyo, ndege warukao juu ya nchi, samaki huko kwenye bahari na viumbe vingine. Anataja visivyokuwako kana kwamba vimekuwako. Na anapofanya hivyo, hivyo vyote ambavyo havikuwako, hivyo visivyokuwako, ndipo vinakuwako, ndipo vinakuja, ndipo tunaona uwepo wake. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba vitu vipo, ni kama havipo, lakini ninakwambia vipo. Lakini ili vidhihirike, panahitajika nguvu iachiliwe ya kuviita. Na nguvu hiyo ni nguvu nyepesi tu ya kutamka neno, ya kuviita, ya kuvitaja, kama ambavyo Mungu alikuwa akivitaja. Hiyo Mwanzo sura ya kwanza peke yake, maneno haya mawili Mungu akasema yanaonekana mara 9. Fuatilia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu akasema imeandikwa mara 9. Na utakachoona katika Mungu akasema ni kwamba kila wakati Mungu aliposema kunafuatiwa na kitendo cha kufanya au cha kuumba. Halo? Kila mahali palipoandikwa Mungu akasema, kinachofuatia ni kitendo cha kufanya au kuumba. Maana yake ni nini? Hakuna uumbaji wa kitu pasipo kwanza kusema kwa habari ya hicho kitu. Hakuna kinachoumbika pasipo kutangulia neno linalosemwa kuhusu hicho kitu. Twende kwenye Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Twende moja kwa moja mstari wa 6. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari wa 7 kinafuata nini? Mungu akalifanya anga. Haleluya. Ametangulia kusema liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mstari unaofuata, Mungu akalifanya anga. Yaani hakuna kufanya kitu, hakuna kuumba kitu, hakuna kinachoumbika kabla hicho kitu hakijatamkwa. Hiyo ndiyo kanuni. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mstari wa 9, Mwanzo 1, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Kitendo cha kusema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike na pakavu paonekane ndicho kilichosababisha pakavu paonekane. Yaani hakuna uumbaji wa kitu ambao unatokea hivi hivi kabla ya tamko. Ndicho ambacho somo la leo Taa ya Miguu inakuambia. Kuna nguvu ya kuita au ya kutamka. Unapotamka kuhusu kitu, unapokiita kitu, ndipo uumbaji wake, ndipo uwepo wake unatokea. Shujaa msalaba ainuliwe. Mstari wa 11, Mwanzo 1. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. 12, nchi ikatoa majani na hivyo vyote. Yaani haikutokea tu nchi inaanza kutoa majani. Nchi ilisubiri neno. Ilisubiri neno linalobeba nguvu ya kutoa majani. Haleluya. Kila kitu kinatokea baada ya neno kutamkwa, kwa sababu ni ndani ya neno ndiko kuna nguvu ya kukileta hicho kitu. Twende mstari wa 14, Mwanzo 1. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku. Mstari wa 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Yaani anatangulia kusema iwe mianga, alafu ndipo anafanya. Kwa hiyo hiki ndicho kinachoendelea katika maisha yako na katika maisha yangu. Ninaposema kuhusu kitu fulani, inafuata ufanyaji, uumbaji wa hicho kitu. Na tunajua hicho kitu kinaumbwa kwa nguvu ya nani? Mungu amesema kwenye Isaya 57 mstari ule wa 10 niliyokuambia, mstari ule wa 19a, mimi ninayaumba matunda ya midomo yenu. Kwa hiyo unapoachilia midomo ikanena, Mungu anaingia kufanya, Mungu anaingia kuumba, kwa sababu ndio utaratibu tunaouona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ambayo inatuelezea uumbaji wa mbingu na nchi ulivyofanyika. Mungu anatamka kwanza, alafu anafanya. Mungu anatamka kwanza, alafu anaumba. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Ukienda mstari wa 20, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. 21, Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kitu chenye uhai kiendacho. Unanielewa mpendwa msikilizaji? Mungu akasema, mstari wa 20, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai. Mstari wa 21, Mungu akaumba. Kwa hiyo kusema kunafuatiwa na uumbaji. Haleluya. Unaposema kitakachofuatia ni uumbaji wa hicho ulichokisema. Ndio maana somo linakuambia iko nguvu ya kuita au kutamka. Kule kuita kitu, kule kutamka kitu ndiko kunasababisha uumbaji wake utokee, ndiko kunasababisha hicho kitu kije. Na utaratibu wa Mungu anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, akijua kwamba Kule kutaja ndiko kutasababisha hayo mambo yawepo. Haleluya! Shujaa wa msalaba ainuliwe. Rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye jana alikula kiapo kwa ajili ya kutuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5. Alipoingia madarakani katika ile mhula wa kwanza wa awamu hii ya 5 ya serikali, alipoingia madarakani alianza kutaja Tanzania ya viwanda. Watu wakamwona mwehu. Akaanza kuzungumza habari ya Tanzania yenye viwanda, kitu ambacho waliomtangulia hawakuwahi kunena. Akaanza kutaja habari ya kukuza uchumi kufika uchumi wa kati, kitu ambacho hawakuwahi kukitilia maanani. Haleluya! Kwa mara ya kwanza ile Novemba 2015 Magufuli anaingia madarakani, tulianza kumsikia kwa mara ya kwanza mkuu wa nchi hii akiitaja Tanzania kuwa ni nchi tajiri kwa mara ya kwanza. Huko nyuma tulilelewa na kulishwa maneno kwamba sisi ni maskini na maisha yetu yakaenda kimaskini. Lakini Magufuli alipoachilia neno utajiri wa nchi, alipoachilia Tanzania yenye viwanda, akawa anataja, akawa anaita, na leo tuna Tanzania yenye viwanda, na leo tuna nchi tajiri. Wimbo wa umaskini umeisha. Shujaa msalaba ainuliwe. Iko nguvu katika kuita na kutamka. Leo hatuongelei tena Tanzania kuwa ni nchi maskini, hakuna. Shujaa msalaba ainuliwe. Nguvu ya kuita, nguvu ya kutamka, the power of calling. Unachokiita ndicho kitakachokuwepo, unachokiita ndicho kitakachokuja, kwa sababu ukishaita, ukishaachilia hilo neno, Mungu anaingia pale pale kuumba matunda ya midomo yako. Kwa hiyo Magufuli alipoingia madarakani Novemba 2015, akaanza kutamka Tanzania yenye viwanda, akaanza kutamka uchumi wa kati. Mungu aliingia akaanza kuumba matunda ya midomo yake. Na leo tunazungumzia Tanzania ya uchumi wa kati, ambapo tumefikia hilo lengo miaka 5 kabla ya wakati uliokuwa umekusudiwa. Maana lengo lilikuwa ni kuifanya Tanzania iwe nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Lakini kufika mwaka 2020 mwezi wa 6 tayari Tanzania imekuwa nchi ya uchumi wa kati. Iko nguvu, taa ya miguu inazungumza, iko nguvu ya kuita na kutamka. Hakuna siri nyingine. Utakapoita na kutamka, Mungu anaingia kuumba matunda. Ukiendelea kuimba umaskini, Mungu ndo anaupanua huo umaskini. Si umeutaja mwenyewe? Unapoachilia kinywa chako kinasema sisi wengine wa hivi hivi. Mungu anaingia kuumba, wewe unakuwa wa hivi hivi. Shujaa msalaba inuliwe. Iko nguvu katika kuita na kutamka. Angalia, turudi hapo hapo kwenye Mwanzo 1. Nimekuambia kwamba kwenye Mwanzo 1 maneno Mungu akasema yanaonekana mara 9. Na kila aliposema kunafuatia kitendo kwamba aliumba au alifanya. Sasa neno halisemi Mungu akawaza. Sio Mungu akawaza, Mungu akasema. Hizo mara 9 zote ni Mungu akasema, ndipo inafuatiwa na nini? Kufanya au kuumba hicho kitu alichokisema. Watu wengi utasikia, yani natamani ningefanya. Sio swala la kutamani, tamka kwamba unataka iwe hivi, halafu Mungu anaingia anaumba matunda. Ni kanuni nyepesi mno ambayo ameanza Mungu mwenyewe kutuonyesha mfano.
Kwamba pasipo kutamka kitu hakiji, pasipo kukitaja kitu hakitaumbika. Mungu anatufundisha somo jepesi sana katika kitabu cha Mwanzo, lakini ni somo ambalo wengi wanaliona ni gumu, kwamba ukitaka kitu kiwepo hata kama hukioni, jifunze kukitaja, kwa sababu Mungu anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Na kisha tamka akasema, kinachofuatia hakuna mjadala, ni uumbaji wa hicho kitu, kinawekwa katika mwonekano wake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hakuna kusema Mungu akawaza. Neno linasema Mungu akasema. Haleluya. Ingekuwa Mungu tu ameishia kuwaza, hakungekuwa na nuru. Mungu angeishia kuwaza, hakungekuwa na hiyo mianga miwili unayoita jua na mwezi. Angeishia kuwaza, hakungekuwa na sijui bahari na mito imetoa viumbe wote hao. Angeishia kuwaza, nchi haingechipuza mimea, miti ya miti aina mbalimbali. Sio swala la kuwaza, ni kusema. Nguvu iko katika kutamka kile ulichokiwaza, kitamke, kwa sababu Mungu anaumba matunda ya midomo. Kinachotamkwa kinafuatiwa na uumbaji wake au ufanyikaji wake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Unapoenda kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20, tunakutana pale na tukio ambapo Mungu anawapitisha wanyama au tuseme viumbe hai wote, anawapitisha mbele ya Adam ili awape majina, aone Adam atawahitaji. Tunaona Adam akifanya hilo zoezi la kuwapa majina viumbe hai wote. Sasa utauliza, Adam alitoa wapi majina? Tumesema vitu vipo vinangoja kutajwa, vinangoja kuitwa. Usipokiita kitu hakiwezi kufanyika, usipokitaja kitu hakiwezi kuumbika, kwa sababu Mungu huwa anangoja utamke alafu aumbe matunda ulichotamka. Kwa hiyo kitendo cha wanyama au tuseme viumbe hai wote wanapitishwa mbele ya Adam, Adam akaanza kuwaita majina. Ina maana haya majina yalikuwepo mahali, haleluya, lakini yanangoja yaitwe, yanangoja yatajwe. Adamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, na tabia ya Mungu ni kutaja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Akaanza, wewe ni tembo, tembo akapita. Akaja, wewe chura, chura akapita. Wewe sisimizi, sisimizi akapita. Wewe kipepeo, kipepeo akapita. Wewe ni tai, tai akapita. Kuku akapita, akapewa jina. Na Biblia inasema kila kiumbe hai alichokitaja Adam, alichokiita Adam, likawa ndilo jina lake. Mungu hakubadilisha. Mungu hakuingilia kati majina ya viumbe hai aliyoyatoa Adam. Uwe na uhakika Mungu anakuletea mambo mengi yapite mbele yako. Mungu anakuletea mambo mengi yapite katika maisha yako. Anangoja kuona utayahitaji hayo mambo. Utasema hii haiwezekani, utasema hii ni ngumu. Tabia ya Mungu ambayo taa miguu leo inakufunulia, utakachoita hicho kitu kinachokuja mbele yako, Mungu habadilishi jina. Akikuletea maisha aina fulani ukasema ise maisha ni magumu, Mungu hawezi kubadilisha kuambia yaite rahisi, itabaki hivyo hivyo. Maisha ni magumu kwa Adam, mbona hakubadilisha? Hakubadilisha majina ya wanyama. Na kumbuka Biblia inasema Mungu aliwaleta wale viumbe hai aone Adamu atawaitaje, na kila alichokiita Adamu likawa ndio jina lake. Na wewe yale mambo Mungu anaruhusu yaje mbele yako, yapite kwenye maisha yako, anangoja kuona utayahitaje. Kile utakachokiita Mungu haingilii kati, kitakuwa ndilo jina lake. Ukimwita mtoto wako mjinga kwa sababu ameleta ripoti isiyopendeza ya muhula wa kwanza si wa pili kutoka shule, Mungu hatambadilisha awe mwerevu, atabaki mjinga kwa sababu ndilo jina ulilotoa. Shujaa msalaba inuliwe. Na ukitaka kuona namna gani Mungu anaheshimu majina unayotoa, rudi kwa Adamu. Rudi kwa Adamu. Adamu aliishi, baadaye akaja Nuhu, wanadamu wakaongezeka juu ya uso wa dunia. Soma Mwanzo pale sura ya 6 mpaka ya 7. Mungu analeta gharika, lakini anapomwambia Nuhu sasa kwamba katika lile gharika ahakikishe kwamba ndani ya safina anaingia na kila kiumbe hai wawili wawili, jike na dume. Nia ilikuwa ni nini? Baada ya gharika kulikuwa na umuhimu wa wale viumbe hai wote kuendelea kuzaliana. Ujue umuhimu wa majina aliyotoa Adamu. Hakuna siku Mungu alikuwa na mpango wa kubadilisha majina ya viumbe hai. Maana alijua kwamba yule niliyempa mamlaka ya kuwapa viumbe hai majina yao hayupo, Adamu hayupo tena. Sasa nikifagilia mbali katika ili gharika pamoja na viumbe hai wote, yani abaki tu Nuhu na familia yake, wale watu wanane wakabaki tu hao, ina maana awe tena na kazi ya kuumba viumbe hai, alafu tena atafutwe mtu wa kuwapa majina, wakati kazi ya kutoa majina kazi ya kutoa majina Mungu amemwachia mwanadamu. Wewe ndio mwenye kazi ya kutoa majina kwa viumbe hai wanaopita mbele yako, ni kazi yako wewe. Mungu huko hayuko. Mungu akaona madamu Adamu hayupo tena, ni lazima hawa viumbe hai uzao wao uhifadhiwe. Baada ya gharika maisha yaendelee. Tunasema Tanzania baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Kwa hiyo baada ya gharika maisha ya viumbe hai yaendelee kuzaliana na majina yao yale yale sawasawa na Adamu alivyowaita. Ninakwambia hivi, Mungu haingilii kati. Huyo kiumbe hai anayepita mbele yako unamhitaje ni juu yako, atabaki na jina lake hivyo hivyo. Hata likijagarika atahifadhiwa huyo, ataendelea kuzaliana ili jina ulilotoa lisipotee. Halo, wewe unayahitaje mambo yanayokuja maishani mwako? Tumetoka kusema mwanzoni mwa kipindi kwamba ulivyo ni matokeo ya maneno yako mwenyewe, kwa sababu yanaachilia nguvu ya kuumba vitu ambavyo ndio vinakutokea sasa. Mungu anaumba matunda midomo yako mwenyewe. Mungu hawezi kubadilisha kitu ulivyokiita. Mbona kubadilisha kwa Adamu? Alipompelekea viumbe hai aone atawahitaje, majina yakawa hivyo hivyo, yakabaki hivyo hivyo mpaka leo yako hivyo hivyo. Mungu habadilishi majina ya vitu unavyovitaja mwenyewe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na Mungu ni Mungu, anabaki kuwa ni Mungu wa ajabu. Maana siku ile anapitisha viumbe hai wote mbele ya Adamu. Ujue walikuwepo pia viumbe wa baharini, wa kwenye mito, yani viumbe wanaoishi kwenye maji. Aliwapitisha pale. Adamu akasema huyu ni pweza, huyu ni perege, huyu ni nyangumi, huyu ni nini, akaita majina pale. Lakini sayansi si inatuambia na wavuvi wanatuambia kwamba kiumbe wa baharini ukimtoa nje ya maji baada ya dakika fulani anakufa. Mbona wale hawakufa? Mungu amewatoa kwenye maji wakaenda kwenye ile gwaride la Adamu, wamepanga foleni pale, wanapewa majina, wakamalizika, wakarudi baharini, hakuna aliyekufa. Shujaa msalaba ainuliwe. Ujue unashughulika na Mungu mwenye uweza usiowezwa. Sayansi ni nzuri, lakini sayansi pia inamtegemea Mungu. Viumbe hai wa baharini siku ile waliondolewa wote, wa kwenye mito waliondolewa, wa kwenye maziwa waliondolewa. Tunazungumzia viumbe hai wanaoishi kwenye maji, ambao leo sisi tunaamini kwamba kiumbe hai ukimtoa, anayeishi kwenye maji ukimtoa nje ya maji ukampeleka nchi kavu anakufa, na ndio ukweli tunaoujua. Lakini siku ile mbona hawakufa mbele ya Adamu?
Na wamepanga foleni pale, wanangoja kupewa majina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kambale kapanga foleni pale. Perege kapanga foleni, dagaa wamepanga foleni. Yaani kila aina ya kiumbe hai cha baharini kimepanga foleni. Akina tasi sio akina nani wamepanga foleni, wakarudi kwenye maji kama kawaida, hawakufa. Ninamtumikia Mungu mkuu mno, mwenye uwezo wa kutoa vitu kwenye maji akavirudisha na visife. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Somo linasema nguvu ya kuita au kutamka. Uangalie nguvu iliyoko katika kuita au kutamka. Utakapotamka, Mungu habadilishi ulichotamka. Utakapokipa jina kitu, Mungu habadilishi jina lake. Hiyo hali yako utakapoipa jina kama ambavyo umeishaipa jina, Mungu hawezi kubadilisha. Wewe umezoea unafungua biashara asubuhi, unasema ni biashara ngumu, na kweli inakuwa ngumu. Si umetamka mwenyewe? Mungu tu umemsaidia kuumba hayo matunda. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Wewe unaanza biashara asubuhi, kwa nini usisema Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hii biashara, kwa sababu ninafanya na wewe mambo yote yatakuwa mepesi? Kwa nini unakimbilia kusema biashara ngumu? Iko nguvu katika unachokitamka, na Mungu anaumba matunda ya hicho unachokitamka. Huna mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunapoenda katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Kuna tukio pale ambapo Musa anachunga mifugo ya mkwe wake karibu na ule mlima wa Horebu. Mungu anamtokea katika hali ya mwali wa moto uliokuwa unawaka kwenye kichaka, na kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Tunaambiwa Mungu akamwita kutoka kwenye kile kichaka kilichokuwa kinawaka. Okay, Biblia ya Kiswahili inatumia neno kijiti kilichokuwa kinawaka, lakini tafsiri ya Kiingereza inatuambia kichaka, the burning bush. Kukawa kuna kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Mungu akamwita kutoka kwenye kile kichaka. Mungu anapomwita ndipo Musa anatumwa sasa kwenda Misri kwa Farao akawatoe wana wa Israeli. Unaijua hiyo habari, soma Kutoka 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Nguvu ya kuita na nguvu ya kutaja. Uwe na uhakika kama Mungu hangemwita Musa siku ile, na Musa naye akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Na Biblia inasema Mungu alipoona kuwa amegeuka ili atazame, ndipo akamsemesha akamwambia, uende kwa Farao ukawatoe watoto wangu. Ndipo Mungu anamsemesha Musa, anamwambia nimeyaona mateso ya wana wa Israeli, ninayajua maumivu yao, ha? Nimesikia kilio chao, nenda sasa ukawatoe. Kama Mungu hangemwita, kama Mungu hangemwita Musa, ina maana mpaka leo wana wa Israeli wangekuwa utumwani Misri. Haleluya. Iko nguvu kwenye kuita na kutaja. Kitendo cha Mungu kumwita Musa kinabadilisha mwelekeo wa maisha ya taifa la Israeli. Kutoka kuwa watumwa wanaenda kuwa huru, kwa sababu Mungu ametamka, ameita na Musa akasikia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Iko nguvu katika kuita na kutaja, kwa sababu pale unapoita na kutaja ndipo uumbaji unapofanyika wa hicho kitu ulichokiita au ulichokitaja. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasemaje? Inasema, niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Niite. Mungu hajasema kaa uniwazie alafu nitakuonyesha mambo makubwa ha? Na magumu usiyoyajua. Hajasema, neno alisemi kaa uniwazie, kaa uwaze kuhusu mimi alafu nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia.
Kwa hiyo katika kuita na katika kutaja, yani katika kutamka ndiko kwenye nguvu. Kule kuita, kule kutaja kunaachilia nguvu. Kule kutamka kunaachilia nguvu ya kufanya hicho kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kwenye Yohana sura ya 11 mstari wa 43. Yohana sura ya 11 mstari wa 43. Kama Yesu hangemwita Lazaro, Maana pale Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku. Kiingereza kinasema Jesus cried in a loud voice. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Kama Yesu hangeita kwa namna hiyo, Lazaro hangetoka. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu angefika tu pale, akabaki tu pale kwenye mlango wa kaburi kama Biblia ilivyoandika, akalia machozi na nini na nini, akazunguka zunguka kwenye kaburi akaondoka. Lazaro hangetoka. Kilichomtoa Lazaro ni kuita. Yesu alipoita Lazaro njoo, njoo huku, ndipo Lazaro akatoka. Nguvu ni kubwa mno ndugu, ambayo hujaitumia kuhusu kutamka, kuhusu kutaja, kuhusu kuita. Shujaa msalaba inuliwe. Danieli 4:17. Danieli 4:17a. Ni mfalme Nebukadneza anakiri, anasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu. Tunajua kwamba katika Danieli sura ya 4 Nebukadneza alipata adhabu au alihukumiwa kuondoka kwenye jumba la kifalme na kwenda kuishi porini kwa miaka 7. Biblia inaandika nyakati 7. Kwenye Biblia unapokutana na neno nyakati maana yake miaka. Haleluya. Kwa akaenda kukaa nyakati 7 porini akiwa anaishi kama mnyama, kama ng'ombe, anakula majani kama ng'ombe kwa miaka 7, adhabu aliyokuwa ameipata. Yale wanaita malaika, manyoya ya mwilini yale ya binadamu, yeye ya kwake yakageuka yakawa kama manyoya ya tai. Hakuna kuoga, ananyeshewa na umande wa mbinguni kwa miaka 7. Kucha zikakua zikarefuka, hakuna mfano. Mpaka baada ya miaka 7 adhabu imekwisha, akili zikamrudia. Watumishi wake, wasaidizi wake wakamfuata kutoka kule porini, wanamrudisha kwenye jumba la kifalme. Nebukadneza anakiri, anasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Hakuna agizo la kimya kimya, agizo lazima linatamkwa. Hakuna agizo kwenye mawazo. Huwezi ukaagiza kwenye mawazo, utaagiza kwa kutamka, utaagiza kwa kuachilia neno, na ndipo uumbaji wake unatimia, linafanyika. Kwa hiyo ina maana watakatifu wa Babeli waliachilia neno, walitamka kwamba tangu sasa mfalme Nebukadneza tunakuhukumu kwenda porini miaka 7, utaishi kama mnyama miaka 7. Ukitaka kujua kisa soma Danieli 4. Kwa nini watakatifu na walinzi wa Babeli walichoshwa na tabia za Nebukadneza wakampiga adhabu kubwa kama hiyo? Na hatuoni mahali popote Mungu anaingilia kati anasema watakatifu wa Babeli mmezidi sasa, mnamfanyaje hivi mfalme? Hakuna. Unachokiita kwa neno la kinywa chako kinabaki hivyo hivyo, Mungu hawezi kubadilisha. Kwa hiyo hali kadhalika hukumu ya Nebukadneza haikubadilishwa na Mungu, ikaenda sawasawa, ikatekelezwa sawasawa na waombaji. Neno walinzi hapa ni waombaji. Waombaji wa Babeli walivyotamka ndivyo ikawa. Watakatifu wa Babeli walivyotamka ndivyo ikawa. Alafu wewe unayesemaga kwamba watakatifu ni watu waliokufa, yaani mpaka ufe ndio uitwe mtakatifu. Kwa hiyo ina maana hapa Nebukadneza aliadhibiwa kutoka kwenye kaburi la nani? Ala, hebu acheni uongo. Utakatifu huko duniani na watakatifu wako duniani. Taa ya miguu imeshaeleza sana. Hapa tunamwona Nebukadneza akiadhibiwa kwa neno la watakatifu. Wametamka neno, Mungu akaumba matunda yake. Nebukadneza akaongoza njia kutoka jumba la kifalme anaenda porini miaka 7. Shujaa msalaba ainuliwe. Nguvu ya neno ya kutamka, nguvu ya kuachilia neno, nguvu ya kukiita kitu. Unataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Shujaa msalaba ainuliwe. Nina upendo ushuhuda wa hayati Nelson Mandela, ambaye kutokana na juhudi zake za kupigania uhuru wa mtu mweusi kule Afrika ya Kusini alifungwa kwenye gereza katika kisiwa cha Robben, gereza lenye ulinzi wa hali ya juu, maximum security prison. Akafungwa huko miaka 27. Lakini pamoja na kufungwa hiyo miaka 27, hicho kifungo chenyewe ni adhabu, lakini alipewa adhabu moja. Adhabu hiyo pia katika kifungo chake cha miaka 27, kifungo kiliambatana na adhabu. Mimi naita ni adhabu, hata wewe utaona ni adhabu. Alikuwa anaulizwa swali moja hilo hilo kutwa mara tatu kwa miaka yote 27. Sasa ukiangalia miaka 27 ina siku 9882. Tukichukulia kwamba hapo tumepiga mahesabu ya jumla kwamba kila mwaka ulikuwa na siku 366 baada ya 365 kwa madhumuni ya kimahesabu. Kwa hiyo aliishi gerezani miaka 27 ambayo ni siku 9882. Anaulizwa swali hilo kila siku mara tatu. Asubuhi anaulizwa, mchana anaulizwa, jioni anaulizwa. Kwa hiyo ina maana aliulizwa swali moja hilo hilo kwa kipindi alichokaa gerezani, aliulizwa mara 29,646. Wewe niambie, mtu anakuuliza swali hilo hilo kutwa mara tatu. Kwa hiyo umeulizwa hilo swali mara 29,646. Wewe ukiulizwa tu swali hilo hilo kutwa mara mbili umeshakasirika. Nelson Mandela aliulizwa kutwa mara tatu na kuweka jumla ya mara 29,646. Swali lilikuwa nini? Anaulizwa asubuhi, anaulizwa mchana, anaulizwa jioni. Anaulizwa hivi, Nelson, unadhani wewe ni nani? Ndio hilo lilikuwa swali. Unadhani wewe ni nani? Na yeye anajibu, jibu ni hilo hilo. Kwa hiyo akajibu jibu hilo hilo mara 29,646. Anasema mimi ni rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Wale mabwana jela wazungu wanagaragara kwa kicheko. Mfungwa mweusi uliyefungwa katika utaratibu wa mfumo wa ubaguzi wa rangi unaotisha, yaani ule ubaguzi wa rangi ambao mzungu anadiriki kufuga mbwa wakali kwa ajili tu ya kuwashambulia Waafrika. Yaani Mwafrika akipita kwenye eneo lake anafungulia mbwa kama 10 hivi wanaanza kukushambulia, wanakumaliza nyama hivi hivi, unajiona ukiwa hai. Sasa ubaguzi wa namna hiyo kwamba kuna maduka wazungu wanaingia, Waswahili weusi hawaingii, kuna barabara hapa wanapita wazungu tu, yaani kwenye mfumo kama huo wale wazungu mabwana jela wakaona ni kichekesho kwamba Nelson Mandela anaota ndoto, itakuwaje uwe rais kwenye nchi kama hii? Lakini nikikuuliza, je, hakuwa rais? Iko nguvu. Kuna nguvu katika kutamka, kuna nguvu katika kuita kitu. Unayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Hiyo ndiyo tabia ya Mungu na ndiyo sifa ya mwanadamu, kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Unapoyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, alivyofanya Nelson Mandela, Mungu aliingia akaanza kuumba matunda ya midomo ya Nelson Mandela na akaja kuwa rais, kinyume na mazingira aliyokuwa nayo. Kilichojalisha, ameachilia neno linasemaje, na kwa hiyo Mungu ataumba kitu gani? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Niwaulize watumishi ambao mko kwenye huduma za kukemea pepo. Mtu akija mbele yako amepagawa na pepo, we ukaanza kuwaza, nawaza kumtoa pepo. Yaani unawaza kwenye mawazo, unawaza kutoa pepo, pepo atatoka? Lazima uachie neno, lazima utamke kitu ambacho kitamfanya pepo atoke. Lazima utamke neno. Iko nguvu katika neno la kutamka, iko nguvu katika kuita. Kile utakachoita, kile utakachotamka kitakuwa. Tunaposoma Mathayo 21 mstari wa 18 mpaka wa 20, tunapomalizia somo na kipindi cha leo, Mathayo 21 mstari wa 18 mpaka 20, tunasoma habari za Yesu akiwa anakwenda Yerusalemu na wanafunzi wake, akauona mtini akiwa na njaa, Alipoangalia akakuta hauna matunda. Yesu akaulaani ule mtini, akasema kuanzia leo mtu asipate matunda kwako milele. Kesho yake wanarudi, ule mtini umenyauka. Petro akasema, Master, ule mtini ulioulaani kweli hauna kitu. Angewaza tu moyoni mwake, huu mtini yani mimi nina njaa afu hauna matunda. Anawaza wangeukuta huko vile vile na bado hauzai. Shujaa msalaba ainuliwe. Lakini Yesu alipoachilia neno kwamba tangu leo mtu asichume matunda kwako, ndivyo ilivyokuwa. Neno liliachiliwa pale na Mungu akaumba matunda ya midomo ya Yesu Kristo. Mtini ukalaaniwa ukanyauka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Pale tuna ibada za kujifunza neno la Mungu siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana tunajifunza neno la Mungu. Tunaalika watu kuja kujifunza neno la Mungu, lakini pia kuuliza maswali yanayotokana na Biblia na kujibiwa papo kwa papo, na tunatoa nafasi ya kuwafundisha watu namna ya kujisimamia kwa maombi. Mtu akija na changamoto anahitaji maombi, kwanza tunamfundisha neno la Mungu linalohusiana na hilo jambo analotaka aombewe. Hatukimbilii kumwombea mtu kabla hatujamwelimisha neno la Mungu linasemaje. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ni Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Na kwa wale ambao wanahitaji maombi ya kufunguliwa, tafadhali wasiliana na watumishi wawili wafuatao kwa kuwapigia simu, usiwatumie ujumbe wa maandishi. Wasiliana na Christina Peter namba 0653 108 980. Ninarudia, Christina Peter 0653 108 980 au 0748 107 636. Huyo ni Christina Peter. Au unaweza kuwasiliana na mtumishi Aquilina 05 samahani 0656 250 899. Aquilina 0656 250 899 au 0767 330 388. Shujaa msalaba ainuliwe. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Geleja, tukisema kwa heri.
Neno